Rai yangu kwenu wazazi, naomba tuichangamkie fursa hii. Lakini kwa wale wazazi ambao wana wanafunzi ambao hawako katika shule ambazo zimejiunga na mfumo huu, wakumbusheni walimu, jiunge na mfumo wa ulipaji wa Ada Fasta ili turahisishe maisha, tukafanye vitu vingine. CRDB imesha kusoti. Kwa wale wamiliki wa shule, niwaombe tu tuchangamkie fursa ya kujisajili na mfumo wa Ada Fasta. Turahisishe ukusanyaji na tuwarahisishie wazazi uwezo wa ulipaji wa ada. Tunafahamu tunayo majukumu mengi tunapoanza mwaka. Sasa vijana mwaka jana waliuita mwaka wa kufosi. Huo ni mwaka 2024. Sasa sijui kama MC alikuwa ameandaa huo wimbo, lakini sisi CRDB kwa kutambua hili na siku zote tukizingatia na kuweka mbele mteja wetu kwa bidhaa na huduma bunifu za kifedha, tumesema wateja wetu, walezi na wazazi, wahangaike na kuforce mambo mengine. Hili swala la ada tumekusoti, force mambo mengine tunapoanza mwaka 2025. Hili tumewasoti, na niombe tu waandishi wa habari tuwajulishe Watanzania wote walipo swala la ada kuanzia sasa hivi CRDB imelisoti. Wazazi na walezi, fuata taratibu, hatua hizo nilizozisema. Utakuwa umelipa ada, una uhuru wa kumpigia mwalimu, mjadili maendeleo ya mwanafunzi, mjadili atafanyaje mwaka huu, mipango, lakini swala la ada tumekusoti.
Ushindwe kumsomesha mtu anayeweza kusimamia huo ukulima wenyewe kwa gharama ndogo. Na tunajua kwa sababu nyinyi mnanunua mitaji kwetu na au kwa BOT hamwezi, lakini kama taifa linaweza likaenda likakopa, likatengeneza reli, likatengeneza miundombinu ya umeme, likatengeneza barabara at 2 to 3%, kuna ugumu gani taifa hilo likaweka dhamana, tukakopeshwa mkopo at 2 to 5%, wewe ukatukopesha at 7%, ukachukua 2%, alafu sisi tunaosimamia elimu tukaweza kupata na hao wazazi wakaweza kupata na sisi tukaweza kuvuka. Hatuwezi kuendelea kutoa elimu bora ambayo ina gharama kubwa kwa kutumia mtaji mkubwa. Ili kushusha gharama za elimu, lazima tutafute namna ya kushusha gharama za mtaji. Kwa hiyo la kwanza ni changamoto ambayo nasema benki tuendelee kufikiria na muendelee kutubeba tuvuke katika eneo hilo. La pili ni gharama za uwekezaji. Leo hata shule ya kata haina maabara. Bajeti ya serikali haiwezi kuiruhusu shule ya kata iwe na maabara leo. Wanafunzi wanasoma kwa kukisia miaka 4 mpaka itakapojengwa maabara. Kama tukiweza kupata gharama kwa gharama ndogo duniani, tukaleta tukaweka, mkopaji wa kwanza atakayekuja kukopa CRDB atakuwa halmashauri ya manispaa, ili waweze kujenga maabara alafu walipe kidogo kidogo. Kwa sasa hivi wakikopa at the rate of 20%, kwa sababu watalipa ndani ya miaka 15 20, ndio return of investment katika education. Ina maana akikopa 1 billion atakuja kulipa 5 billion. 5 billion is unbearable katika education. Unajua nani analipa 5 billion? Ada yangu mimi ni 1 million. Lakini kwa sababu nina mkopo ambao nimechukua katika commercial bank, ni lazima niongeze iende 1.3 to 1.4 ili ile 0.4 iweze kulipia gharama za mtaji kwa mwaka mzima. Kwa tukiweza kupunguza gharama za mitaji, tunaweza kupanua elimu na kutoa huduma za uhakika na kutoa gharama ndogo za kuendesha elimu nchini. Tutaendelea kushirikiana na nyie Kwa sababu wataalamu, kuishauri serikali kadiri inavyowezekana tuondoe kodi na matozo katika elimu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.